Kwambia, yani hata eri wangenunua kile kinanino cha kuweka pale kwa steering. Angalau ikakaa tu ni mpya, lakini imeraruka raruka kumaanisha
Justina Syokau amekuwa na show pale side za Donholm. Kuna gari ambayo aliletewa jana kwa birthday. Juzi juzi kwa birthday. Hiyo gari ni yake kweli?
Justina 2020.
Justina 2020.
Huyu wa kwetu Machakos.
Kupanuliwa.
Huyu wa Mua. Hebu tuanze na hiyo show yake ya, achana na show ya leo. Hebu tuanze na hiyo ya kusurpriseiwa. Umewahi surprise them wewe? Mimi nimewahi surprise them. Yeyote anaye surpriseiwa, iwe ni mwanamume iwe ni mwanamke. Maana mimi maisha yangu yote sijawahi weka birthday katika maisha yangu. Lakini kuna siku ambayo nimewahi fanyiwa surprise na mashabiki. Wakaniita mahali fulani. Nikifikiria ni show naitwa, nikapata ni mimi na surpriseiwa. Nikiingia tu nikaona cake iko na picha yangu, ma drinks kila mahali, watu wamejaa. Unaona sasa, nikashtuka. Nilishtuka mpaka nikaenda chini nikapiga magoti, nikatoa machozi. Maana ni kitu siku expect. Lakini Justina alicheka. Justina kiangaiwe. Justina alicheka. Justina hebu enda uangalie tena hiyo clip. Justina amecheka, akaenda chini mpaka akashika hivi. Yeye naye mwenye anamsurprise hata hajamfunga macho, anamfanya ni kama anaogopa kumwekelea mikono, sijui asiharibu makeup zake ama vipi, anamwekea tu hivi. Justina ametembea kutoka kule ndani pole pole, akifika anasema alafu mniangalie nisianguke. Ni kama hawajamwangalia kwenye ametoka. Mniangalie nisianguke, maana nimevaa, unajua nimevaa kiatu. Justina, Justina. I'm not against the surprise, but now hebu tuangalie hii surprise yake. Okay, gari inasemekana ni mpya, si ndio?
Eh.
Kama ni mpya ni sawa, mimi sikatai, lakini kuna pia magari ya mitumba. Ila hii gari yake ukiangalia clip ikiisha ama nini ikiisha ya venye hiyo gari inakaa mpaka ndani, mabaluni yametolewa, steering yake kwambia, yani hata eri wangenunua kile kinanino cha kuweka pale kwa steering. Angalau ikakaa tu ni mpya, lakini imeraruka raruka kumaanishaje? Imeendeshwa sana gari.
Mm.
Gari limedriviwa sana, ili gari si mpya. Unaona?
Mm.
Tena cha mwisho na cha msingi. Bwana Justina, kwani wewe hujui kuendesha gari?
Amesema anatafuta driver.
Okay, sawa, kutafuta driver sawa, lakini unapewa gari haujajua kuiendesha. Anayekupea gari wanasema ni boyfriend wako. Boyfriend wako akununulia kitu ambacho hujuani nacho.
Kwa leo, kwa interview ya leo,
Ya leo amesema ni familia ya iko US.
Familia iko US.
Yeye ndo imetuma mtu akakuja akasurpriseiwa na hiyo gari ya 20 million V8.
Justina, mimi nakuombea kama ni gari unataka, Mungu akupatie gari. Nakuombea kama dadangu, maana unajua nakupenda na tunapendana.
Kumpea gari kivipi Masekete na ile ni gari yake? Ama kwa mfano unasemaje?
Justina hana gari.
Yeah?
Haki ya Mungu hana gari. Hata hana viti.
ile gari si yake.
Hii si yake.
Ni ya kipindi tu.
Hii gari hata mwambie aendeshe kesho.
Hata kuwa nayo.
Sasa hivi amesema iko garage ndio inaendelea kufanyiwa service kidogo.
Sawa, gari ni mpya, unapeleka garage kufanya nini? Gari ya 20 million unapeleka wapi garage?
Eh.
You see now?
Mm.
Unapeleka gari aje wewe?
Mm.
Ni kama vile venye amesema juzi, nimeenda nimewekwa matako, matako. Justina, matako wapi? Yenye uko nayo yanakushinda, uongeze mengine. Ya, matako wewe. Unacheza na matako wewe.
Anasema nyinyi mko na wivu, mnamuonea wivu.
Sisi sasa, mimi wivu. Mimi wivu, mimi ni mwanaume wivu.
Kwa sababu hiyo gari ni yake.
Hana gari, hana matako ya kubandia. Unaona sasa? Unaona matako tena acha nikwambie. Sasa hivi enda uambie Vera aende atolewe matako aliyowekwa sasa. Uniambie yatatolewaje? Ni ngumu sana kutolewa. Lakini yeye, yani umebandikwa tu matako, kesho unasema nilisikia ni mzito, nikawaambia wanitoe. Milioni 3 zikabandikwa zitolewe tena. Una pepo Justina.
Kabisa hana gari.
Wewe kimaneno yako unamwambiaje?
Haki ya Mungu, Justina hana gari, hana gari.
Ehe.
Hata vits ana.
Kwa hivyo Justina anaishi maisha fake.
Ni kweli Justina anaishi kwake, amejenga ama anaishi kwa apartment?
Unajua venye utafanya? Wewe sasa fanya tu mambo zako tu ki CID, ki CID.
Mm.
Wewe angalia Justina akitoka mahali tu mpa, fuata pole pole, kacha kacha, uone anaenda kuingia wapi.
Ataingia wapi?
Ataingia, ataingia, atafunguliwa sisi kama venye sisi tutafunguliwa bwana.
Eh.
Caretaker atamfungulia. We, muimbaji mwenye tunajua ako na nyumba yake Nairobi hii katika mji huu ni mmoja tu aliyebombea katika nyimbo za Injili na bado anabombea, ambaye tunamuita Peace Mulu.
Nani?
A legend from Cumberland.
Ehe.
A legend wa East Africa aliyeimba wimbo Ombea Adui Yako, ndiye ako na nyumba tu peke yake Nairobi. Unaona sasa? Yeye ndiye ako na nyumba, tena jumba sio kanyumba, jumba la kifahari.
Yenda.
Ukiingia kwake unatambua yeye mwanadada huyu kweli Mungu kamtunuku kitu na hana masifa. Bwana, ukiwa na pesa useme una pesa. Pesa haziendi zikizungumza zungumza.
Pesa hazijiongei.
Haziongei bwana. Ushakuta.
Wajaluo wanasema pesa duoro koko.
Hizi pesa. Udioro.
Pesa haitaki kelele.
Haitaki kelele. Kuna matendo unafanya tu watu wanasema na mundu ita weekend. Huyu mtu ni kama ako na kitu.
Tumeona Justina akisema huu ni mwaka wa kupanuliwa.
Kupanuliwa tena.
So hilo jambo unalichukuliaje kupanuliwa?
Okay, mimi sina shida kwa kupanuliwa, lakini sasa hii neno kupanuliwa limekuwa ni kama kupanua kweli. Unaona sasa? Imekuwa ni kama kupanua kweli.
Kupanua ipi hiyo unamaanisha wewe?
Hiyo tu wanamaanisha, maana ukiangalia katika posti zote za Justina, maana ni rafiki yangu mimi, nimemfollow sana pia katika mitandao kama dadangu. Ukiangalia kila kitu hashtag tunapanuka tu.
Tunapa.
Sema kupanuka. Yaani kupanuka wewe. Imekuwa sasa sio 2023, imekuwa ni sasa kupanuka kupanuka bwana. Haya, wapanuka. Haya, acha apanuke.
We, hiyo kupanuliwa unajua imeleta tetezi mingi, Wakenya waelewi, pia Wakamba waelewi. Hii kupanuliwa ni gani? Juu yeye anasema ni kupanuliwa kupelekwa kiwango kingine, lakini watu wanaielewa vibaya. Kama wewe unaielewa kivipi?
Mimi naelewa Justina atapanuliwa mwaka huu.
Anasema kupanuliwa.
Yeye ndiye atapanuliwa, maana ujumbe ni wake.
Ameanza kupanuliwa tayari, ashapewa gari.
Gari si yake. Lakini kama kupanuliwa kwenye anasema ndio huko sasa anapanuliwa hiyo design sasa ya uongo uongo. Wa nina gari, nina nyumba, sijui nina nini. Huyu Justina si ndiye aliyekuwa mgonjwa last year huyu. Niko mgonjwa nichangiwe sijui nini. Justina wewe.
Okay, tukiachana na stori za Justina, pia tumeona tetezi zingine zimesumbua pale kwenye mtandao. Justus Mielo kuna clip imetembea akipiga mangoma za Kativoi, za kina Kimango, sijui alikuwa interview na nani, na watu wakamuingililia sana, wakasema mtu wa gospel singer haufai kucheza mangoma ambazo ni za kina Kativoi, za kina Kimango, na watu wamemuingilia sana. Wewe kama msanii mwenzake unaweza ifafanua aje story kama hii?
Cha kwanza nataka watu wajue Mielo kando na kuwa Mielo ni muimbaji wa nyimbo za Injili, Mielo ni mtangazaji by profession. Na mtangazaji hakuna kitu ambacho hawezi akaiga, maana ile ni profession yake. Unaona? Anaimba kwa sababu okay, ni muimbaji wa nyimbo za Injili na pande nyingine ni mtangazaji. Hata kama sasa hana atangazi kwa redio nini, ila sasa nimeona ameanza kutangaza kwa TV. Maana ile ni career yake, ni kitu amesomea, ni kitu anajua, ni kitu yani anajua hapa na I can do this better. Point number 2 nikimalizia ni aimbangi tetema. La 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 tetema, du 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 tetema. Tunatetema mpaka washosho wanatetema. Bend over, bend over, bend over. Kuna hizo nyimbo zilikuwa zinaimbwa kitambo hapa. Kuna nyimbo ziliimbwa mpaka za Kativoi. Kuna nyimbo zimeimbwa mpaka za Bosi ya Ungu, sijui kina nani. Au wote ambao tunawajua Ukambani. Sasa hata tukisema Mielo hafai kuzipiga zile gita, na sisi wenyewe tunazisikiliza kanisani, tumezisikiliza tukiwa sisi ni watu wa kanisani, maana huwezi zima redio. Unaona sasa? Mimi naona vitu zingine ni normal. Oh, unaona? Maana gita unajifunza na nyimbo zipi? Unaweza jifunza na worship, unaweza fanya, yani yeye anaonyesha naweza nikafanya hii. Ile ni talent. Ile ni talent. So sio ni ubaya wowote. Ni kama vile mimi nimeimba benga. Asikuwa nimeanza kuimba benga kitambo. Lakini nikapiga benga mbili sasa mwaka ambao umepita. Nikaachilia, na kuna zingine tatu zinakuja moto zaidi ya hizo. Unaona? Wengine wanasema Masekete ni kama ameanguka, ni kama hajaokoka tena. Hao waimbaji wa siku hizi afadhali muende mkuje tuimbe sasa, tuimbe katindile sijui nini. Watu wako pale kutujudge. People are there to judge us. Lakini kile najua ni kana kwamba Mungu haangalii umbo la mtu, haangalii sura ya mtu, anaangalia moyo wa mtu. Haangalii vitu vingi ambavyo watu wanaangalia, anaangalia moyo wa mtu. Bora Mielo anamcha Mungu, hatuna shida na Mielo. Sina shida na mtu yeyote mimi. Mashabiki wanatuoja kila wakati. Mbona kuna wakati walikuwa wanasema mara tunapigana na Kasolo. Sawa, vita vilikuwepo, lakini sasa wana exaggerate, mara nikiimba nimeimba Kasolo, mara nikifanya nini. Unaona sasa? Mashabiki kazi yao ndio hiyo. Na usipoongelelewa, kwanza mashabiki wakiongea ndio sasa inakuanga sasa tik.
Ndio inakuanga TikTok.
Okay, Masekete, tukimalizana na hiyo, pia tumeona kuna wakati TikTok imekuja, kumekuwa na fan page nyingine ya TikTok whereby wasanii wengi na asasa wa Ukambani wameingia kwenye mtandao wa TikTok sana. Wanaenda live, wanapost videos kule. Unapata wasanii wote wa Ukambani ni kama wamehamia pale TikTok. We mwenyewe huo unaingia TikTok?
Mimi naingia TikTok sana. Kwanza live ni kama naingia kila siku.
No, hizo TikTok kuna siku ambao tuseme last year kuja kuisha, kuna story ilitamba whereby wasanii nyinyi wenyewe wasanii wa gospel mnaonekana mko live na watu wenye mko nao live si watu ambao wanamjua Mungu actually, yani si watu ambao wameokoka tuseme hivyo for example, na wanaongea ambao ni matusi, wengine wanaongea maneno ambayo watu wanasema as a gospel singer ama gospel artist ama mtu ana Christian mwenye anamjua Mungu, maneno kama hayo haifai kuongelelewa akiwa karibu na yeye pia mwenyewe anaichangia. Wewe unaweza semaje?
Okay, kile ambacho naweza nikasema ni kana kwamba kutangamana na watu ni uamuzi wa mtu binafsi. Kwa sababu gani? Ukiangalia TikTok, cha kwanza ni platform ambayo siku hizi inalipa sana hata zaidi ya YouTube. Maana ukienda live TikTok kuna watu ambao wanakugift pale, kuna watu wamekumisi, kuna watu ambao wanakupatia zile gift kabisa. Baada ya siku unapata umepata kitu cha kula. Na hakuna mtu ambaye hapendi platform ambayo inampatia pesa. Cha pili, Yesu mwenyewe alikuja kwa sababu ya nani? Maandiko yanasema alikuja si kwa ajili ya wale wema, ila kwa ajili ya wale ambao mnasema ni wabaya, wenye dhambi, walagai, malaya, watukutu, washenzi wote wale wanaotukanana, wanaoongea matope. Alikuja kwa sababu yao. Hasa wale ambao wanatukanana kule, wale ambao wanafanya vitu vyao, sisi kuwa na wao, kutangamana na wao, ku join our hands together, kwenda live, kucheer together wakiwa mashabiki wetu. Vile vile kujiunga na wao, pale ndipo utakuja kumwambia tu neno ambalo litafanya abadilike. Hapo ndio utakuja kumwambia kama vile there was a time nilisikia pia Kasolo akiambia mtu kwa live tu, tukiwa live akamwambia, unakuanga poa lakini punguza hii matusi yako at least, unaona? Yule mtu akasema oh poa, na hivi amebadilika, unaona? Tayari ile kwenda live, unaona? Kule kuingiana na wao ni sawa, kuna wengine ambao si wazuri, kuna wengine ambao si wabaya, wanaachilia mdomo sana, wanatukanana, wanafanya nini, lakini sisi ambao tumeokoka, hata kama kukoje bwana, Yesu hakuja kwa sababu ya wale wema. Sisi ndio Mungu ametutuma tuwabadilishe, na tukiwaogopa ogopa ina maana hatutawasaidia. So ni mpaka tuwe na nyinyi bamba to bamba. Na nikimalizia, umalaya ambao umefanyiwa lodge, umalaya ambao umefanyiwa nyumbani, mtu akalala na mtu ambaye si bibi yake, ukalala na yeye lodging, ukalala na mwingine, ukalala na mwingine kwako nyumbani, ukalala na mwingine sijui kwa beshte yako, ukamwambia yeye niondokee kidogo sijui nini. Hizo mambo zishafanywa sana. Unaona sasa, maana mimi nimewahi kaa na nyumba moja na vijana watatu. So mtu akakuja na dema na niambia niondokee kiasi bwana nifanye mambo yangu. Unaona? Ule ni umalaya ule. Kuna tofauti gani ya mwenye amelalishiwa lodging, mwenye amelalishiwa kwa mahindi shambani, mwenye amelalishiwa kichakani na mwenye amelalishiwa kwa nyumba yako binafsi? Kuna tofauti gani?
Joto.
Haina tofauti. Yote ni umalaya. Yote ni umalaya. Yote ni umalaya. Kumaanishaje? Watu wanajifunika sana dhambi zao, hawataki zijulikane, wanaangalia za watu sana. Unaona maandiko yanasema toa boriti lililo katika kipanzi, lililo katika jicho lako, ndiposa utoe kipanzi kilicho katika jicho ya jirani yako. Yeah.
Tukimalizia, kuna mtu yote ana swali? Tukimalizia basi, huu mwaka watu watarajie nini kutoka kwa Masekete mwenyewe?
Wameona tayari nimezungumza na Rose Muhando pale juzi, maana kuna nyimbo ambazo tuliimba mbili. Tunaziachilia mwaka huu, mwezi huu ambao tunaenda wa pili, zitakuwa tayari zote mbili tunaziachilia. Na vile vile kuna video shooting ambayo tumefanya ya mama, kuna video ya mama inaachiliwa, na zaidi ya yote kuna channel mpya ambayo itakuwa na show. Kuna show ambayo tumetengeneza inaitwa Twende Twendete Show. Waende pale kwa YouTube wa subscribe katika hiyo channel yangu ama channel yetu, maana ni ya kampuni kubwa, inaitwa Twende Twendete Show. Let them go and share pale. Tutawaletea vile vitu ambavyo mnakuanga mnapenda. Nisipopokea hii simu nitapigwa, maana huyu ni bibi yangu. Hello. Yes, mama.
Na tunaongea na Masekete ndo unasikia amewaka moto, anajaribu kutusafishia rada huko mtaani vile kunaendelea, whereby tunaendelea kuzungumza na yeye, tusikie maneno yake. Now umetaja Rose Muhando nikakumbuka kuna time ilikuwa, I think ilikuwa before COVID, kuna time Rose Muhando aliombewa na Pastor Ng'ang'a, watu wakaongea sana wakasema ilikuwa ni scripted, ilikuwa ni kipindi, ilikuwa imepangwa. Na tena juzi wakati Rose Muhando ametoa hii ngoma yake pia, Last Sunday, which is ni last Sunday ilikuwa Yesterday, ni yes, jana amekuwa kwa Ng'ang'a na akasema nao chama imefufuka tena.
Yesterday. Jana amekuwa kwa Ng'ang'a.
Wewe hiyo maneno utaisema aje?
Hakuna mtu ambaye ananga moyo wa shukurani. Niliimba wimbo nikasema moyo wa shukurani ulienda wapi? Ama shida ya mlokole. Rosie na Kasolo cha kwanza ni marafiki sana. Hata producer wake ndio huyu unaona anapiga, anaitwa Basil.
Basir.
Na huyu ndiye producer wa Rose Muhando. Ha? Ndiye producer wa Rose Muhando, anaitwa Basil.
Eh.
Tutamuongelesha baadaye. Maana Rose najua yuko Kenya hata sasa hivi tunaongea. Ukitaka kumuona utapigia Basil, wako hapa nyuma yu. Wako hapa tu nyuma hapa, wako hapa Tasi wana rekodi wimbo. Hakuna mtu ambaye hapendi nini? Hakuna mtu ambaye hapendi kushukuru. Ni ile watu usahau sana. Na ukiona mtu ambaye anatendewa kitu na Mungu na anakosa kushukuru, yule mtu ni kama tapeli wa muujiza. Rosie kurudi Kenya kutoka Tanzania kuja katika kanisa aliloombewa akiwa anakaa ni kana kwamba amepagawa, akiwa anakaa ni kana kwamba ameishiwa kabisa, ni kama yani ako na depression, akiwa ajihisi vizuri. Yule mwanamke, yule mama kuja katika nchi yetu ya Kenya kushukuru, hicho ni kitu cha busara sana. Kwanza yeye mwenyewe yani hata ni Mungu amuinue zaidi. Unaona? Ni Mungu yani amuinue, ampenyeze. Kwa sababu gani? Amekumbuka kuna mahali nilitendewa. Sawa, watu walisema ni kama ilikuwa ni deal ama ilikuwa ni siku hizi wanasema kakakara, kanaitwa kakara.
Kakara. Siku hizi ndio kakara.
Inaitwa kakara. Yani ni kipindi, yani sasa si kipindi sasa ni kakara.
Kipindi.
Yani watu wanasema ni kama ni kakara alikuwa amepiga na Ng'ang'a ndio ajifanye aombewe. Hapana. Ukiangalia Rosie wa sasa hivi na Rosie, ukiangalia hicho clip cha Rosie wa akiombewa akiwa amekonda amevaa kitenge kama ya shilingi 200, na Rosie wa saa hii mwenye ako na afya, mwenye anaingia Kenya na dinga, ligari, wacha hizi gari bandia mnasema hapa, anaingia madege. Ukiangalia kuna tofauti kubwa sana. Mungu ameshatenda tayari. So hata sisi tunafaa kusherehekea na tuseme asante, kwa sababu at least Rose anayetubamba na kutubariki na nyimbo zake, Mungu ameshamtendea muujiza. Unaona sasa ya mi am happy. Mimi nasikia raha sana.
Uona collab na Rose Muhando inatoka lini?
Collab inatoka mwezi wa pili. Mwezi wa pili tunaachilia nyimbo mbili mwanzo. Nyimbo mbili. Yeah.
Asante sana, tumeshukuru. Tukimalizia utaambia aje mafans wako?
Ninawapenda. Acheni ujinga. Nipendeni maana nawapenda. Mimi ni mtu wenu mazee. Ushakuta mimi ni mtu wenu. Na vile vile uniambie mnasubiri sasa hivi si nimewaambie msubiri nini? Ni mniambie mnatarajia nini kutoka kwangu? Niendelee na benga ama niwachanganyie? Maana mimi nachanganya. Unajua chakula ni mchuzi mix. Unachanganya, unaweka kachumbari, unaweka nini? Saa zingine tutakuja na worship, saa zingine tutakuja na benga, saa zingine tutakuja na lingala. Mwatakaje? Mwatakaje? Niwapigie hizo hizo za eka kuyakana uko ndo uenda. Mwatakaje? Hivyo tu.
Asante sana, tumeshukuru sana watu wangu, endeni pale.